Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV? Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo nakupa wewe kila siku na kila saa. Huku taarifa tulizonazo hivi sasa moja kwa moja zinaelekea kule nchini Uingereza, ambapo mwishoni mwa wikendi hii kulikuwa kuna tukio la kukabidhiwa ubingwa kwa klabu ya soka Manchester City, lakini pia kulikuwa kuna tukio la kuagwa kwa kocha wa Liverpool Jurgen Klopp ambaye yeye alikuwa anaaga rasmi kukinoa kikosi hicho cha majogoo wa jiji. Sasa katika matukio yote haya mawili ni matukio ambayo yalikuwa yanavuta hisia za watu. Sisi kama Mbayu TV tunakwenda kupima ni tukio gani ambalo lilivuta hisia za watu wengi, na kitu kizima tunabezi hapa hapa katika mtandao wa YouTube. Tunaangalia tukio la Manchester City moja kwa moja lilivuta hisia ama lilivuta watazamaji jumla milioni 27.1 ulimwenguni kote, lakini tukio la kuagwa kwa kocha Jurgen Klopp lenyewe lilivuta watazamaji milioni 32.2 ulimwenguni kote. Sasa moja kwa moja hapa tunakwenda kutambua kwamba tukio la kuagwa kwa kocha Jurgen Klopp ni tukio ambalo lilikuwa limevuta hisia za watu wengi ama lilikuwa limevuta watazamaji wengi, ukilizidi tukio la kukabidhiwa ubingwa kwa kikosi kizima cha Manchester City ambao ndio mabingwa waliochukua kombe hilo wakiwa wamempikwa Arsenal ambaye alikuwa anatamani sana msimu huu aweze kutoa ubingwa. Jurgen Klopp ameagwa katika kikosi cha Liverpool na sasa yupo free kuelekea sehemu yote. Ni sehemu gani ataelekea? Sisi kama Mbayu TV tunafuatilia tukio hili ama masuala haya yanayomhusu Jurgen Klopp kwa ukaribu, na tutakuwa tayari kukujuza kila ambacho kitakuwa kikiendelea kuhusiana na sakata hili. Ataelekea wapi? Atakuwa akifundisha kikosi gani? Atabakia pale pale Uingereza ama atavuka nchi ama atavuka bara? Sisi tupo tayari kujuza wewe kila hatua ambayo atakuwa akiipitia kocha Jurgen Klopp. Tulikuwa tunakupitisha tu katika matukio haya. Unajua sisi ni watu wa namba, tunaangalia namba zipi zinaongea vizuri. Namba ya Liverpool ilikuwa ina watazamaji wengi milioni 32 kwa milioni 29. Unaona kabisa hapo, manake ni kwamba kwa tafsiri haraka haraka watu wameshazoea kwamba Manchester City anachukua ubingwa, wameshazoea, ni kitu ambacho hakiwashtui wengi, hakijawa kwamba ni habari kwa watu wengi. Lakini swala la Jurgen Klopp kuondoka Liverpool limekuwa ni habari kwa watu wengi, ukizingatia amekuwa ni kocha ambaye amefanya vizuri na kikosi hicho. Ni kocha ambaye wana Liverpool wengi ukiwauliza hivi sasa wanatamani kumpata kocha, wanatamani kumpata mrithi ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Jurgen Klopp moja kwa moja na ataweza kukava ile mikoba ambayo alikuwa ameibeba ama alikuwa nayo bwana Jurgen Klopp. Ni kocha ambaye amewapa kiburi wana Liverpool, wanakaa kwenye nafasi nzuri ya msimamo wa ligi, wana uwezo wa kuvimba popote pale. Sasa rasmi anaweza akawa ndo hivyo ameaga mchezo wake wa mwisho wa ligi, na ndio mchezo wake ambao ametumia kuwaaga mashabiki wapenzi wa Liverpool ulimwenguni kote ambao alikuwa akifanya nao kazi kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba klabu ya Liverpool inapiga hatua moja ama nyingine. Na Manchester City wametoa ubingwa wao, maana yake ni matukio mawili kama nilivyokujuza ambayo yalikuwa na watazamaji wengi ambao alikuwa anafuatiliwa sana ulimwenguni weekend hii. Watazamaji 32,000 kwa watazamaji 29,000. Ukipiga hesabu ya haraka haraka hapo unakuja kugundua kwamba jumla ya watazamaji 60,000 walikuwa wameelekea kutizama matukio haya mawili, manake ni zaidi ya Watanzania hapa, yaani raia wote kwa namba za haraka haraka ni kwamba Watanzania wote tulikuwa tumebebwa hapa kwenda kushuhudia tukio hili, manake kila mtu amekaa kwenye smart yake, wengine wamegawanywa. Milioni 32 wanakaa kutizama tukio la Jurgen Klopp kuaga, lakini wengine wanakaa kutizama tukio la kukabidhiwa ubingwa kwa Manchester City. Manake ni matukio ambayo yalivuta hisia za watu wengi kwa haraka haraka. Unajua kupata namba ya moja kwa moja ya watazamaji ambao wanakuja live kwako zaidi ya milioni 20 wanakaa kwenye akaunti yako na zaidi ya milioni 30 wanakaa kwenye akaunti yako na kutizama, ni jambo ambalo ni kubwa sana katika mtandao wa YouTube, ambapo sisi hapa ndio ofisini kwetu na hapa sisi ndio tunafanya kazi. Taarifa ambazo unatakiwa kuwepo nazo muda fulani, unaambiwa taja rekodi fulani ya kimichezo, basi unakuwa unatoa rekodi hii. Mimi tukio ninalokumbuka katika swala zima lile la msimu wa 2023 2024 pale England, nakumbuka katika zile mechi za mwisho za kufunga ligi pamoja na kukabidhiwa ubingwa, pamoja ilikuwa ni tukio pamoja la kuaga kwa kocha Jurgen Klopp. Sasa yale matukio, mimi rekodi zangu ni 1 2 3, napitisha katika rekodi hizi kwamba wewe una rekodi fulani na kwa umetoa kitu fulani cha tofauti. Unajua ulimwengu ulipo hivi sasa unataka sana vitu vya tofauti. Sasa wewe ukiwa umekuja na data kama hizi, maana utakuwa ni mtu wa tofauti pia. Bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nakukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado hujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unakuja unatufollow kule. Kule huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Sisi ni watu ambao tunahakikisha wewe unapata burudani, habari na taarifa mbalimbali. Uwe na wakati mwema.